Karibu kunako Ramso Media, na leo tumekuandalia simulizi kali yenye kusisimua, simulizi ambayo ina maumivu ndani yake, furaha, huzuni pia na karaha ndani yake. Lakini kabla hatujaendelea na simulizi yetu hii nzuri ya kusisimua, simulizi inayofahamika kwa jina la Penzi la Mtoto wa Bosi, nikukumbushe tu kwamba usisahau kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii yenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notification zetu na simulizi zetu kila ambako zitaachiwa katika mtandao wetu wa YouTube, lakini pia katika chaneli yako pendwa ya Ramso Media. Wale ambao wanafuatilia simulizi ambazo tumeweza kuziachia, mwendelezo upo na utaendelea, lakini leo nimekujia na simulizi ya kusisimua zaidi inayofahamika kwa jina la Penzi la Mtoto wa Bosi. Simulizi yetu hii inaanzia mkoani Tanga, wilaya Muheza, kata ya Kilulu, kijiji kinachofahamika kwa jina la Makuyuni. Huko tunakutana na kijana mahiri sana, kijana ambaye anafahamika kwa jina la Frenki. Frenki ni kijana ambaye hujishughulisha na shughuli za nyumbani za hapa na pale, za mashamba na shughuli nyingine za kujishughulisha na jamii na mambo mengine kadha wa kadha. Frenki yeye ana mke pamoja na mtoto mmoja, lakini ana ndugu zake ambao wengi wako jijini Dar es Salaam. Katika familia yao walifanikiwa kuzaliwa watatu tu, lakini katika watoto hao yeye ndio mtoto wa mwisho. Wa kwanza anafahamika kwa jina la Daniel, lakini wa pili anafahamika kwa jina la Esther, wa tatu ndiyoye Frenki na ndo mtoto wa mwisho katika familia yao. Yeye Daniel hujihusisha sana na udereva wa magari huko mkoani Dar es Salaam, lakini dada Esther yeye ameolewa, ni mama tu wa nyumbani. Siku moja Daniel aliweza kupata bosi pale jijini Dar es Salaam ambaye akitafuta kijana wa kazi. Hivyo akaona sie vibaya, akampigia mdogo wake kutoka kijijini aje ajihusishe na shughuli za nyumbani kama vile houseboy. Hivyo akampigia Frank na kumweleza. Frank akakubaliana na swala hilo, kisha akaiandaa familia yake vizuri katika kuiweka katika mkao wa kuiaga. Hatima yake asubuhi ilivyofika, Frank akadandia gari mpaka mjini Muheza na kupanda gari lililomfikisha mpaka jijini Dar es Salaam. Mara tu baada ya kufika huko, alipokelewa na kaka yake Danieli, na Danieli alimchukua moja kwa moja mpaka nyumbani kwake. Kama ilivyo kawaida, aliweza kumweka chini na kumpa historia fupi ya mtu huyo ambaye anakwenda. Moja ya vitu ambavyo alimuhusia ni kwamba mtu yule ana watoto wa kike watatu. Watoto hao wa kike wengine wanasoma, mwingine ni mtoto tu wa nyumbani ambaye tayari ameshamaliza shule. Lakini jengine alimuhusia kwamba mtu huyu ana kampuni kubwa sana za usafirishaji, lakini ukiachana na kampuni kubwa, ni mtu tajiri sana na mwenye pesa nyingi. Hivyo alimuhusia mdogo wake aende akafanye kazi na atulize kichwa, pengine yeye kawa ndo mwanzo wake wa kuweza kutoka kimaisha. Hatimake alilala hapo. Kesho asubuhi alianza safari ya kupelekwa huko kwa bosi wake ambako alikuwa ni bosi wa Danieli katika kampuni kubwa ya usafirishaji. Alimfuata bosi yule aliyofahamika kwa jina la Mzee Kikala. Akamwambia Mzee Kikala, nimeweza kutimiza lile ambalo uliniambia kuwa nikutafutie kijana wa kazi za nyumbani. Mzee Kikala alifurahi sana baada ya kumuona Frenki, alafu na kumsifu na umahiri wake alionao, lakini pia mwili wake mzuri wa kuweza kuchapa kazi. Hivyo alimchukua moja kwa moja katika gari yake nzuri nyeupe moja kwa moja mpaka nyumbani. Frenki alivyoingizwa katika jumba la kifahari, jumba ambalo lilikuwa likivutia na limependezeshwa kwa maua mazuri, lakini pia rangi ambayo imeweza kupakwa katika jumba lile ilimfurahisha na kumvutia zaidi. Aliingizwa moja kwa moja mpaka ndani na kufahamishwa familia yote kwa ujumla. Moja ya watoto ambao alifanikiwa kuwakuta kwa muda ule alikuwa ni mtoto anayefahamika kwa jina la Khadija. Khadija yeye alikuwa kashamaliza shule na anajihusisha tu na mambo ya nyumbani. Mashaallah, Khadija alikuwa ni mwanamke mrembo sana, ni mwanamke ambaye anavutia.
Hivyo Frank badala ya kumwona tu alifurahi na aliridhika naye. Kwa bashasha yake ya usoni alionekana kuvutiwa sana na mtoto yule wa bosi. Hivyo tunaweza tukasema aliweza kuvunja moja ya masharti ambayo kaka yake alimueleza kutokea nyumbani. Akawaelekeza familia yote kwa ujumla kwamba huyu ndio atakayekuwa mkaka wa kazi hapa kipindi chote tutakachokuwa tunaishi naye hapa. Lakini mzee Kikala alimuhusia Frank kwamba na watoto wangu wa kike wengine wanaelekea shule, hivyo naomba uwe nao makini sana, hawa watakuwa kama vile dada zako. Na moja ya kazi ambazo Frank zilimpeleka ni kuihudumia bustani, lakini mzee Kikala alikuwa na mifugo mengi, lakini pia alikuwa ni mtu ambaye hupendelea sana kufuga baadhi ya wanyama, mfano mbwa, kuku, bata na mifugo mingine kadha wa kadha. Hivyo alimuhusia kwamba aihudumie sana mifugo hiyo kwa sababu ndio kitu kimoja hapo kilichomfanya akafika hapo nyumbani. Frank alikubali na kufurahi zaidi. Akapelekwa moja kwa moja kwa mke wa Kikala ambaye alikuwa ni mama mrembo sana na kumwonyesha mfanyakazi huyo. Mama alivutiwa naye na alifurahi kwa tukio kubwa ambalo ameweza kulifanya mume wake. Siku ya kwanza ya Frenki kuweza kufanya kazi katika jumba hilo kubwa la kifahari la mzee Kikala, alianzia katika bustani ambayo bustani hiyo ilionekana garden moja yenye kupendeza sana, lakini pembezoni mwa garden hiyo kulikuwa kuna hema ambalo ni hema ambalo lilikuwa watu wengi hupendelea, hususan watoto wa mzee Kikala kukaa na kujisomea na vitu vingine kama hivyo. Siku ya kwanza tu ya Frenki kufanya kazi, aliyataka mahusiano ya ukaribu sana yeye pamoja na mtoto wa mzee Kikala, yaani nikimaanisha Khadija. Maana alionekana katika uso wake amejaa na bashasha ya kuvutiwa sana na mtoto yule Khadija. Hivyo alimkuta Khadija katika hema lile ameketi akiwa anapata kinywaji kwa shauku na bashasha kubwa sana. Alimfuata pale na kumsalimia hai. Khadija naye akusita na akamjibu hai. Akamuuliza, we mwenzangu unaitwa nani? Khadija akamjibu Frenki kwamba mimi naitwa Khadija. Frenki naye akamwambia mimi naitwa Frenki. Nafurahi kukuona Frenki, unavutia sana na nina imani utaitenda kazi yako vizuri. Hilo ndilo vitu ambavyo Khadija alimuhusia Frenki. Frenki alimwambia nitafurahi zaidi kama tutakuwa karibu mimi na wewe, kwa sababu pengine wewe ndio ukawa mwenyeji wangu hapa nyumbani. Khadija alitabasamu na kisha hapo akamwambia Frenki, usijali kwa hilo, nitakuhudumia kwa kila ambacho utakachokihitaji katika nyumba hii, kwa sababu mimi kuanzia leo ndio nitakuwa mwenyeji wako. Hakika Frenki alifurahi sana kusikia hivyo, kwa sababu ilikuwa ni mara yake ya kwanza kutenda kazi katika jumba hilo la kifahari la mzee Kikala. Lakini mara tu baada ya kuweza kutoka hapo, Frenki alipelekwa moja kwa moja na Khadija katika chumba chake ambacho atapumzika. Chumba hicho kilikuwa nje ya jumba hilo la kifahari. Alimwambia atapumzika hapa kwa muda ambao atakuwa anafanya kazi. Frenki alifurahi kwa sababu aliingia katika chumba kile, alikuta kila kitu ambacho hakuwahi kukimiliki kabla toka huko kijijini. Alikuta kitanda kikubwa cha 6 kwa 6 na godoro lenye kuvutia, lakini shuka zenye kupendeza na rangi iliyoko katika jumba hile ilikuwa ni rangi ya kuvutia. Mzee Kikala jioni tu mara tu baada ya kurudi aliita familia yake, maana kwa muda ule wakati anamwelekeza Frenki wengine walikuwa kazini. Kisha hapo akamuita Frenki na kumwambia kwamba hii ndio familia yangu, watoto wangu wengine hawa walikuwa kazi, alikuwa shule kwa muda ule ambao nakuelekeza, hivyo wamerudi. Kwa hiyo sio vibaya kama nitaendelea kukuelekeza zaidi. Kwa hiyo Frenki alifahamishwa watoto wale wa mzee Kikala ni watoto warembo sana wenye kuvutia. Frenki alichanganyikiwa, lakini haswa Khadija ndio alimchanganya zaidi Frenki kwa sababu alivutiwa naye. Mara tu baada ya kutoka katika kikao, kila mtu aliingia katika jumba lake ama katika chumba chake. Hivyo watoto wale kila mtu alishika katika chumba chake cha kupumzika. Wenye kujisomea waliendelea kusoma, lakini Frenki yeye alibaki na kuwa na furaha kubwa sana katika moyo wake, lakini pia katika sura yake, hususani kuvutiwa na Khadija kwa urembo wake, utanashati, lakini pia sura yake yenye kupendeza. Hivyo hivyo kwa Khadija naye pia haikuwa tofauti sana na kwa Frenki. Khadija alionekana naye kuvutiwa na Frenki kwa sababu alivyosikia tu Frenki anatoka kijijini akajua kwamba Frenki ni mshamba katika masuala ya mahusiano, hivyo angempata angeweza kumfanyia vitu vingempelekea Frenki kutamani hata kufunga naye ndoa.
Kwa hiyo Khadija hakufanikiwa kupata usingizi katika usiku ule. Aligaragara katika kitanda kuomba Mungu kesho tena ikuche aweze kumuona Frenki. Siku ya pili ya utendaji kazi wa Frenki ilikuwa ni siku ambayo aliamka na bashasha na furaha kubwa sana, na kila mtu alimuona na kumuuliza Frenki, vipi, mbona leo umeamka na furaha hivyo, na ikiwa ni siku yako ya pili tu toka umeingia katika jumba hili? Aliwajibu kwamba na imani ukarimu na upendo ulioko katika nyumba hii utanipelekea nidumu kwa muda mrefu sana, lakini pia nimefurahi pia kupata kazi katika jumba hili la kifahari kwa sababu ninaweza nikapata kila ninachokihitaji, lakini pia nitatenda kazi kwa umakini mkubwa zaidi. Mama wa ile nyumba, nikiwa namaanisha mke wa mzee Kikara, alimwambia Frenki, mume wangu ni mtu ambaye hupenda sana kumwamini mtu, na ukitenda kazi yako vizuri na ukamwamini na ukamheshimu na ukaheshimu pia watu wote walioko katika jumba hili, pia mume wangu ana uwezo mkubwa wa kukupa kibarua katika ofisi yake kubwa ya usafirishaji huko mjini. Frenki alifurahi, akahisi kwamba maisha ameshayamudu kwa 100%. Mara tu baada ya kutoka hapo, Frenki kuelekea katika sehemu zake za kazi, nikiwa namaanisha kuihudumia bustani na mifugo, aliweza kumkuta Khadija huko. Akamwambia, hai Khadija, mambo? Khadija naye akamuitikia, poa Frenki, umeamkaje? Salama. Frenki hakusita kumuuliza Khadija, mbona leo mapema sana umefika katika mifugo, vipi? Huwa ni kawaida yako mara kwa mara kufika huku? Khadija akatabasamu akacheka, akamwambia hapana, kwa sababu leo ni siku ya rafiki yangu, siku yake ya pili kutenda kazi, hivyo nilihitaji niwe karibu naye na nimwelekeze namna ambavyo mifugo inahitaji kuhudumiwa. Frenki alifurahi sana kusikia hivyo, akamwambia basi sawa, nitafurahi kama utanielekeza na utanionyesha namna ambavyo mzee hupendelea kuwahudumia wanyama wake. Khadija aliingia na Frenki katika jumba hilo la wanyama hao, alafu akamuita Frenki, njoo nikuonyeshe namna cha kufanya. Akamshikisha Frenki bereshi, nikiwa namaanisha chepe, kwa ajili ya kusafisha kinyesi na uchafu ulioko ndani ya ile nyumba. Wakati anashika na kumshikisha bereshi, naye pia alimshika Frenki katika mikono yake. Frenki alihisi kama shoti vile ikiwa inampiga kwa msisimko mkali aliyopata katika mwili wake, kwa sababu tunafahamu kwamba Frenki ameacha nyumbani familia na watoto, lakini aliamini kwamba kupitia mrembo huyu angeweza kupata maisha mazuri sana. Hivyo Frenki alisikia vizuri sana na kumwambia Khadija, nimefurahi sana kuwa karibu na mimi kwa sababu ukaribu wako unanifanya niione kazi yangu rahisi sana. Ningefurahi leo nipate muda wa kukaa na kuongea na wewe vizuri. Khadija alitabasamu kwa sababu kimoyoni hilo ndio kubwa ambalo alikuwa akilihitaji. Frenki hakutaka kuilaza damu, akaona huu ndio muda wa kuchangamka haraka haraka kabla hajajanjaruka huyu mtoto. Khadija akakubali na kumwambia Frenki, kwa hilo tu usijali. Kwa hiyo tutaonania wapi? Akaambia ni vizuri kama tukakutana pale bustani kwenye lile hema ambako nimekukuta siku ya pili umekaa. Akamwambia kuhusu hilo usijali, na muda huo nitakuja na kinywaji tukae chini tuyaongee vizuri. Hivyo Frenki aliifanya kazi yake kwa haraka na ikaisha kwa wakati na kusafisha nyumba pamoja na fensi ile ya maua na kuikata na kuilipea kuiweka katika hali iliyokuwa. Ilimpelekea mpaka mzee Kikara mara tu baada ya kurudi kutoka ofisini alifurahi sana kukuta nyumba iko safi, wanyama wamehudumiwa vizuri, lakini fremu imelepewa, ikiwa namaanisha fensi imelepewa vizuri na kuweza kukaa katika mkao wa kuonekana ikapendeza. Mzee Kikala alimsifu sana Frenki, akamwambia hakika kazi yako ni nzuri sana na nitavutiwa zaidi ukiendelea kuifanya kwa moyo kama ambavyo unaifanya sasa hivi. Frenki alimwambia mzee, ondoa wasiwasi, mimi niko hapa kwa ajili yako na nitaitendea haki nyumba yako mpaka mwenyewe utafurahi. Mzee akamwaga, basi naenda kupumzika, tutaongea vizuri kesho. Basi Frenki alitoka kuelekea mpaka pale kwenye hema, lakini mara tu baada ya kufika alimkuta Khadija alishafika muda sana. Lakini Khadija alikuwa amevaa nguo fulani hivi ya kuvutia, nguo laini yenye kumwonyesha maungo yake na kile ambacho alichokuwa amekivaa ndani. Ilimpelekea Frenki kupata mshtuko mkubwa sana, lakini pia kupata bashasha na msisimko mkubwa sana katika mwili wake. Walikaa chini na kuyaongea mengi. Moja ambayo waliweza kuyaongea ni Frenki kumwalika Khadija katika mahali ambako yeye hupumzika. Khadija akamwambia usiwe na shaka, muda ukiwadia nitakuja.
Frenki akataka kuwa na bashasha ya kujua ni muda gani, akamuuliza ni muda gani, akamwambia usijali, mimi nikija tu mwenyewe nitakwambia ni muda gani. Wakaachana hapo, Khadija kurudi ndani na kumpagawisha, lakini kikubwa zaidi ambacho kimempagawisha Frenki ni yale matiti ambayo yaliweza kusimama mithili ya chungwa ama ndimu, yalimvutia sana. Hatima yake saa 2 za usiku zikawadia, kila mtu aliingia katika chumba chake mpaka Frenki kuingia katika chumba chake. Lakini Frenki alikuwa na mawazo mengi sana ya kumwaza Khadija, namna ambavyo Khadija ameweza kumweka tensheni sana. Mara mlango ulifunguliwa na kutaka kujua kwamba ni nani ambaye anaweza kuwa kufungua tu, aliona mshtuko mkubwa ambao ulimpelekea sana kutabasamu. Je, unafikiri kwamba ni nani ambaye aliweza kuingia katika chumba cha Frenki? Lakini ni ipi hatima ya Frenki na Khadija katika mahusiano?